Mwambie jirani yako, mtengenezee Bwana moyo. Mtengenezee Bwana moyo. Rudia tena, mtengenezee Bwana moyo. Mbona ongea kwa nguvu basi? Amen. Wewe nitafute. Haleluya. Wa kwanza sura ya 7. Samueli wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 3. Siwajaze watu nyuma kati viti vya mbele viko pale jamani. Shemasi. Samueli wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 3. Sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba nianzie mstari ule wa pili. Biblia inasema, ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, maana ulikuwa ni miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleni mbali miungu migeni, nayo Maashteroti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu. Amen. Mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mkono wa Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa. Mwambie sio wakayaondoa. Kwa hiyo kwenye kutengeneza moyo kuna vitu ambavyo vipo kwenye moyo unapaswa kuviondoa. Haleluya. Anasema ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashteroti, wakamtumikia Bwana peke yake. Kitabu cha Marko sura ya 7, Marko 7 mstari wa 21 hadi wa 23. 21 hadi 23. Biblia inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa tunapozungumza kwenye habari ya kutengeneza moyo, kuna vitu ambavyo viko ndani ya moyo. Hapa Yesu anaviidhinisha.
Kwamba ndani ya mioyo ya watu hutoka. Sasa vile vinavyotoka kwenye moyo ndivyo vinamtia mtu najisi. Kwa tunapotengeneza mioyo yetu kumtengenezea Bwana moyo, lazima tushughulike na vile vilivyomo ndani ya mioyo ambavyo Yesu ameviidhinisha hapa kwamba kuna hasira, kuna wivu, kuna chuki, kuna kijicho. Shida nini? Iko sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa unaanza kukagua kwenye moyo wako kuna nini? Ndani ya mioyo ya watu kutoka. Kama kuna kutoka, manake kipo kilichowekwa. Amen. Kama kipo kilichowekwa, aliyeweka ni nani? Namba 1, Ibilisi mwenyewe. Walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Haleluya. Sasa haijalishi alipanda, haijalishi alikuwekea, tunapokuja kwenye kumrudia Bwana, maanake lazima ujue ni mahali gani ambapo moyo wako ulikwenda kinyume na Bwana, sio? Tunapomrudia ndipo tunaondoa kilichopo, ili tunapokwenda kwake asikione kilichotufanya tufarakane naye. Jamani, amen. Paulo akasema kwenye Wafilipi sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7, akasema, wapenzi, sijizanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufika wala nimekwisha kuwa mkamilifu. Anasema, bali nakaza mwendo, nikiyachuchumia yaliyo mbele, nikiyasahau yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza na mstari wa 76. Huyu ni Yohana Mbatizaji, anaelezewa na malaika kwa taarifa anapewa baba yake Zekaria kwamba huyu mtoto atakapozaliwa atakuwa ni mtoto wa namna gani. Moja ya jukumu la Yohana Mbatizaji si tu kumbatiza Yesu, lakini moja ya jukumu la Yohana Mbatizaji linaidhinishwa hapa kwenye mstari wa 70 na ngapi? 76. Wakati Zekaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, baada ya Yohana kuzaliwa. Moja ya statement ya Zekaria mstari wa 76 anasema, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele yake, mbele za uso wa Bwana, umtengenezee, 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 uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Amen. Tunapotengeneza kwa kutubu kuna kusamehewa dhambi. Tunapotengeneza njia kuna kusamehewa. Anasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza kutoka juu umetufikia, kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia, kwenye njia, kwenye njia. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 4. Zaburi 68 Mstari wa 4. Zaburi 68 mstari wa 4. Biblia inasema, umefika? 1 2 3. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi, jina lake ni Yahweh, shangilieni mbele zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumtengenezee njia, tumtengenezee mioyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani moyo wake umekamilika? Nani? Kwa wote kunahitaji matengenezo ya moyo. Hapa kuna mtu hajasikia labda. Nani moyo wake umekamilika hapa? Bwana asifiwe. Ilishwa mbele ya kiti cha enzi. Amen. Nilikuwa mahali fulani kwenye keke wapi? Kudhihirishwa mbele ya kiti cha nani? Cha enzi. Maana yake kuwekwa wazi mbele ya kiti cha enzi. Paulo anasema kwenye kitabu kile cha Warumi, Warumi 14 mstari wa 10, Warumi 14 mstari wa 10 anasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? 1 2 3. Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu cha Mungu. Sisi sasa unaulizwa hapo, wewe je, mbona wamhukumu? Unamkumbuka yule mama alikuwa amefumaniwa kwenye Yohana 8? Wajamaa akasema, bwana huyu tumefumania akiwa anazini. Sheria ya Musa inasema akikamatwa atapigwa mawe mpaka kwanza. Tayari wao wenyewe ni wavunjifu wa sheria, sababu sheria inasema wote wawili, umeelewa? Wakikamatwa wote ni mawe mpaka kufa. Wao wamekamata mama, baba inawezekana sio alikuwa bouncer, aliwashinda nguvu, alikimbia, haijasema Biblia. Lakini wao wanasema sheria inasema akikamatwa apigwe mawe mpaka kufa. Lakini inasema wote wawili, ninyi mmemleta mmoja na mnamuuliza Yesu, wewe unasemaje? Kwanza tayari wao wenyewe ni wavunjifu wa sheria, alafu wanataka Yesu aidhinishe kuvunjika kwa sheria walioivunja wao. Yesu hakujibu chochote, akainama chini, akawa anaandika chini ya nini? Ya ardhi. Akamwambia, bwana mkubwa, tunataka shauri kwako bwana. Wewe unasemaje kuhusu hii habari? Akamwambia, okay, nisikilize. Anayejiona ya kwamba hana dhambi na awe ndio wa kwanza kuokota jiwe kumpiga huyo. Kipengele kizito hicho. Kuna kumhukumu mwenzako ya kwamba kwa sababu hatuyajui haya ya huyu yameonekana, unaona kama ya huyu ndo mengi, kumbe ya kwako ndo mengi kuliko ya kwake. Yesu akainama chini, akaendelea kama kawaida yake kuandika zake. Biblia inasema wakashtakiwa na dhamiri zao kwamba na wewe jana ulikuwa kwa mabadiliko unapiga show. Kweli yako, kweli yako, kweli. Wewe jana uligombana na Baba Samsoni pale, ile deni lako ambalo alikuwa hajakulipa, mkatukanana, ukamtukana wewe. Kweli. Wewe jana moja mitatu, kwanza mwingine asubuhi tu leo. Kweli. Biblia inasema kaondoka tangu mdogo hata mkubwa wao, Yesu kainuka juu. Kabalo, mama, wako wapi washtaki wako? Waliokushtaki kwamba unatakiwa kuuawa wako wapi? Akasema Bwana, sijui. Wamekimbia hawa. Akasema okay mama, sikiliza kitu. Hata mimi sikuhukumu. Kumbuka mwana wa Adamu hakuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa ulimwengu. Akasema hata mimi sikuhukumu, ila enenda usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tusihukumiane na kulaumiana, kwa sababu sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Wote. Haijalishi ni archbishop, haijalishi ni papa, haijalishi kwa cheo ulicho nacho, unanyenyekea na kufikiriwa hapa duniani, wote ile siku tutasimama mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu. Kama ni hivyo, sina sababu ya kukuhukumu kwa lolote. Nayo sababu ya kukusaidia ulipoanguka, ulipokosea, simama na Mungu. Na mimi na mali pangu nitakosea, Mungu nisimamishe, nisaidie. Nikikuhukumu, kwa sababu inawezekana mimi sisemi uongo, wewe kwa sababu umekamatwa na uongo, siwezi jua kesho itaangukia kuwa eneo gani. Naongea na mtu, bado tupo kwenye hii miili ya udongo hii mwili la udhaifu la Adamu ili ajidhaniaye kwamba amesimama aangalie. Kwa kama umesimama, chunga sana, usinyoshe kidole kwa mwingine, angalia usije ukaanguka. Jamani, amen. Hata mimi sitakuhukumu kwa lolote. Amen. Nipo kama kuhani wako kwa kusaidia, na mimi mbele za Mungu anisimamia anisaidie. Jamani, amen. Amen. Kusimama mbele yako hivi sio kana kwamba ndio msafi sana, ni neema tu ya Mungu ametuchagua. Amen. Musa kusimamishwa na Mungu si kwamba alikuwa ni msafi sana, nyinyi mnaelewa. Jamani, amen. Kila mtu kwa Mungu wake ana kadhaifu kake. Okay. Majinga hajanielewa bado. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 12. Nikizungumzia hapo utanielewa vizuri. Ili usijihukumu na usijione hufai mbele za Bwana. Na machafu yetu hivi hivi na wanatutaka tusafishe. Jamani, amen. Wakorintho wa pili 12 na ule mstari wa kwanza hadi wa 10. Huyu ni Paulo. Paulo. Na kuna sijui kama unalifikia viwango vya Paulo, hata mimi bado inawezekana hata robo sijafika. Lakini angalia kilichotokea kwake. Biblia inasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitayafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 10 na mingapi? Na minne, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Twende. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, alijisemea mwenyewe kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Wewe udhaifu wako ni nini? Hasira, uongo, tumatusi. Anasema kwa habari ya udhaifu wangu. Sita. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini Najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Sasa angalia sawa. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba, mambo mwenzio mwiba katika mwili. Sema tena, katika mwili. Mjumbe wa shetani. Mjumbe wa nani? Wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita nini? Kuna mahali Mungu anakutumia kwa viwango vikubwa, inafika mahali unajiona wewe umeshafika kwenye level za Mungu, sio? Mnakumbuka kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11, Biblia inasema kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya miujiza ya kupita kawaida. Unaelewa maana kupita kawaida? Extraordinary miracle. Sasa mshafika kwenye level kama hizo, yaani ukifanya tu hivi chali. Sasa viwango hivyo inafika mahali mtu kuna kiburi kinainuka ndani. Ikifika mahali tunaanza kudharau na wengine. Mungu anachokifanya, adui naye shetani naye ni mtumishi wa Mungu. It's okay. Akamuinua mjumbe wa shetani apige, ili ifike mahali asifike kwenye level za kujiona kwamba ni Mungu. Maana hapa anasema kabisa nilifika mpaka mbinguni, na kuna lugha inayozungumzika kwa hakuna mwanadamu anaweza kuzielewa. Anasema kwa habari ya mtu nitajisifu. Unaona tayari proud tayari. Ukishaanza sifa, kiburi kinainuka. Ndio maana nawaambiaga hata ndugu zangu na vijana wangu, inapotokea Mungu anakutumia kwa namna yote ile, watu wanakutukuza, huko ni kufa kwako. Unaelewa eh? Huko ni kufa. Haleluya. Nimegonga neno, nimegonga neno. Tushimo kubali kama Yesu za kwako, za kwako, za kwako, za kwako. Sistahili. Najiweka nini? Chini. Ukianza kuzibeba, maana kinafika ya. Sio naongea na mtu eh? Kiburi kinainukia hapo. Na kikishainuka kiburi, anguko litafuata. Kabla ya anguko, Biblia inasema hutangulia kiburi. Kiburi kinajazwa na nini? Na sifa. Naongea na mtu. Kwani kwa shetani ilikuwaje? Angalia kitabu cha Ezekieli basi. Hakunielewi fulani hivi. Acha kulewa sifa. Endelea kuwa chini, shuka. Haijalishi viwango anavyokutumia, shuka. Kadri Mungu anavyokutumia viwango vya juu, wewe fanyaje? Shuka chini. Sasa inafika mahali hutaki hata watu kukaribie. Mmefika hayo maeneo. Kuna watu wamekuwa ni miungu, hawasogeleki. Yaani kumuona rafiki yangu ni shughuli. Lakini binadamu kama wewe tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna viwango fulani Mungu amefika kumtumia, anajiona kwamba yeye ni yuko the top. Ndio nimejitahidi sana kwa rafiki kwako. Tutacheka wote, tutasembua wote na majani hapo nje. Mchungaji, huwezi kufanya kitu kama hivi. Sasa siwezi mimi na. Naongea na mtu eh? Jamani, amen. Hiyo ndo namna Yesu mwenyewe alipojichanganya na wazinzi na watoza ushuru sio na nani, walimwambia angekuwa nabii kwetu huyu. Si mnaelewa vizuri eh? Lakini hiyo ndo namna ya Mungu. Si kujitenga kujiona wewe the top. Hutaki kuwatenga watu. Na hao watu wanamhitaji Mungu pia kupitia wewe. Sasa ukishaanza kuwekea mipaka, yaani mtu kukuona appointment mwezi mzima, si hamjakutana nayo. Kama hamjakutana nayo, tunaelewa vitu vipo. Lakini huyu mtu wakati ana kanisa kama la HANCY hivi, alikuwa ni mnyenyekevu. Watu kumuona ni rahisi sana, kumfikia ni rahisi sana. Japo tuseme ni vibaya kwa sababu inawezekana kwa sababu ya security yako, lakini nazungumzia kwenye ile proud ya kujisifu na kujiona kwamba nishafika kwenye viwango hivi, yani sina namna kuweza yaani unaona kama hawa ni kitakachofuata ni anguko. Amen. Amen. Ile Ezekieli 28 tutamalizia hapo kwenye Wakorintho.
Mstari wa 11 nasema hadi wa 17. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti ya manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumba kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nikakuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. 16. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu. Watu walikujaza nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka, kiburi cho, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nawe umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Rudi kwenye Wakorintho. Rudi kwenye Wakorintho wa pili mstari wa 8, si ndio? Wa 7 anasema alituma mjumbe wa shetani akanipiga, si ndio? 8 anasemaje? Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara ngapi? Mara tatu, kwamba kinitoke. Akamwomba Mungu kwamba jambo hili Bwana niondolee. Kamwiba kale, niondolee, akamwambia siondoi, ili kwamba kupitia hapo ujione wewe ni sawa sawa na binadamu, uondoe kujiinua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema kwa ajili ya hicho nikamsihi Mungu mara tatu akiondoe. Nini kilichotokea? Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nini? Kale kadhaifu kale kauongo kale kanakokusumbua kale ndio mwiba wako, ndiko kanakokufanya ulie na kunyenyekea mbele za nani? Kupitia hapo sasa anasema sasa ninapokuwa dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kale ndiko anafanya Mungu amfanyaje? Ukishafika kwenye level za kwamba huna chochote, upo kwenye level za Mungu, nini kinachotokea? Maombi yako tena yako maombi, kuna kumtafuta Mungu tena. Kinachotufanya tumsogelee Mungu mara kwa mara, moja, kuna kajambo ako tunamlilia Mungu. Jamani, amen. Jamani, amen. Biblia inasema mwanadamu ni nani hata umwangalie? Zaburi 8 mstari wa 4. Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke?
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemtawaza juu ya kazi zako zote za mikono. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana asifiwe sana. Amen.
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 Akasema mimi nimesema ndinyi nani? Miungu na wana wa aliye juu. Ikiwa amewaita miungu, amewaita miungu, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mojawapo ya wakuu. Ili kwamba wewe Mungu amekuita ni Mungu mdogo, haimaanishi utaishi milele, haimaanishi hutakosea. Ni binadamu. Ndio maana kuna mahali Mhubiri akasema hakuna mwanadamu mwenye haki duniani atendaye nini? Mema, asitende nini? Ndio maana kuna mahali mwana Farisayo mmoja akasema, mwalimu mwema, sio nifanye nini nipate kurithi nini? Yesu alijibuje? Yesu alijibuje? Kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni nani? Ni mmoja tu, Baba aliye wapi? Bwana asifiwe. Hata mimi usiniite mwema. Mwema ni Bwana tu. Naongea na mtu. Sote hapa tunapiga magoti mbele zake. Tunahitaji msamaha na rehema zake. Haleluya. Ni kwa sababu tu hatuoni, ila una kadhaifu kako. Kakifunuliwa ndio tunapata point ya kufanyaje? Kupointi vidole. Lakini kwake ambako kajafunuliwa nifanye ajituma kunyosha kidole. Na sitakwambia kama wewe huna dhambi, wewe kwanza kumhukumu, utaona. Kama utaona hujasema kuongea tena. Bwana Yesu asifiwe sana.